Kazi za Mama Samia tukianza kuzisema tutasema, tutasema. Yaani saa hizi ni vitabu, vitabu kwa vitabu, kwa sababu amefanya kwa kupitiliza huyu mwanamama. Na nitawashangaa sana akina mama msipompa kura. Lupondo bamayo, Lupondo bamayo ni mwanamke pekee. Hakuna kijiji kilichokosa mradi wa huyu mama Tanzania nzima. Kwa hiyo tuache unafiki, tuseme ukweli, mama amefanya makubwa. Sasa madiwani na wabunge, kitakachowaokoa nyie ni mahusiano yenu. Kwenye utekelezaji mama akakamilisha. Na nimesikia hapa wanasifia wanyenyekevu, mnyenyekevu na Ndaki na wewe ni mnyenyekevu. Wasukuma wote sisi ni wanyenyekevu. Lakini mahusiano ndio yatakao kujenga na kukurejesha ili ukubalike. Ya mama ametenda vizuri. Sasa wewe, na hii nasema kwa wabunge wote Tanzania, mama akafanya vizuri, kitakachokurudisha wewe ni mahusiano. Lakini cha pili ni kubeba matatizo ya wananchi waliokuchagua. Mimi kama nitawakwaza wabunge mnisamehe. Mimi ukiondoa mtu ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri au naibu waziri, mbunge ambaye hashiriki vikao vya halmashauri, huyo habebi matatizo ya wananchi. Hii ni kwa Tanzania nzima. Shiriki vikao ili uyabebe. Kuna mbunge mmoja sehemu moja huko, sitaki kuitaja, toka mwaka amechaguliwa ameshiriki vikao vitatu tu vya halmashauri. Sio waziri, unakuwa wapi? Kwa sababu pale ndo unapopata changamoto za madiwani kukueleza matatizo ya wananchi. Kwa hiyo hili lazima mlizingatie. Lakini uchaguzi wa mwaka huu una nguzo hizi. Niwaambie nisiwaambie? Kazi na utu. Nguzo ngapi? Kazi na utu. Unaweza ukafanya kazi sana, utu huna, tunakubwaga. Unaweza ukawa na utu sana, kazi huna, tunakubwaga. Ndio maana ya kazi na. Kwa hiyo muelewe tunakokwenda. Tunakwenda kuchagua watu ambao watafanya kazi vizuri na watakuwa na utu.